Kweli. Annoint Amani ni jina kubwa, ni jina ambalo Mungu ameliheshimisha kweli.
Amen.
Na umesema wewe ni mtu ambaye uko single. Najua umepatana na changamoto. Kuna wale tu wanadada wanataka kukutega tu, hawataki kujua wewe ni mtumishi wa Mungu. Wako, wengine wako makanisani. Sijui za kwako umehandle vipi?
Na wanaotutega ni wa makanisani tu, nafikiri sio hao wa mbali. Hao wa mbali hawanaga shida, wanakuwa na ustaarabu kidogo. Wa kanisani hawa hawa waombaji hawa. Kuna muombaji mmoja pia alinisumbua kidogo. So unajua cha msingi tu ni kulishika neno kama nilivyosema. Shika neno, tenda neno. Mimi nimeamua kumtumikia Mungu, alafu naona ni siku za mwisho, tuko jioni kabisa. Kwa hiyo sitaki kupunguza. Alafu pia ninaona namna gani ambavyo Mungu amenipa watu nyuma. Mungu amenileta kuwa kioo. Mungu amenituma kuwa mwamko wa vijana wa Injili East Africa na kati na nje ya Afrika kwa kizazi hiki. Kwa hiyo sitaki kukiangusha kizazi. Ni bora niyatoe sadaka baadhi ya mambo yangu binafsi kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya watu wote wanaoniangalia nyuma. Kwa hiyo sitaruhusu niishi maisha ya kawaida alafu watu wakose vitu fulani huko nyuma. Lazima tukubali mfalme huwa anajitoa sadaka. Unapokuwa kiongozi, ndugu mtazamaji, hauishi maisha yako, unaishi maisha ya watu. Hauishi utakavyo wewe, unaishi watakavyo watu. Ni kiongozi, ni mfalme, unatamani uzunguke, utembee barabarani, huwezi. Wewe tayari ni rais au ni kiongozi. Unatamani ungevaa pensi, huwezi, unavaa suti. Unatamani utoke peke yako, unajua na wenyewe peke yako una raha yake. Kuna wakati tukiinuliwa hivi tunasema Mungu wangu, kumbe wakati ule tukiwa bado hatujulikani kulikuwa na raha, unatoka tu peke yako, unatembea popote na, lakini sasa hivi haiwezekani kwa sababu una jina. Huwezi kunywa kitu baa, kikaa baa watu wanakujaji. Zamani ulikuwa unaenda ukanywa hata soda baa, na haina shida, lakini sasa hivi inabidi utoe maelezo. Jamani, nilikuwa namsubiri mtu pale, nilikuwa nakunywa tu maji. Sasa unaona yote hayo ni shida. Kwa hiyo unaishi watu watakavyo, hauishi vile. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa ajili ya Kristo. Mimi nimejitoa na nataka kuishi vile Kristo anataka, lakini pia na vile ambavyo watu wamenibeba kwenye mioyo yao.
Kweli.
Ndio.
Usanii una changamoto zake, sana sana ukiwa msanii mdogo bado unaanza. Najua ulipitia mahali pale. Nataka uzungumze hili ili tu utie moyo yule msanii mdogo yuko pale nyumbani ama ana maono ya kuingia kwenye usanii wa Injili. Changamoto za kwako ukianza usanii ilikuwaje?
Kwanza hakuna msanii mdogo. Hakuna msanii mdogo na mkubwa. Ila kuna msanii ambaye amejulikana na ambaye hajajulikana. Lakini wote tunafanana. Kwa sababu kama ni kumwimbia Kristo, kila mtu anamwimbia Yesu hata kama hajulikani. Maadamu mbingu inakujua wewe sio mdogo. Kwa sababu tuna mtu anaimba tu kanisani, baadaye anakufa, tutakutana naye mbinguni. Sasa lakini hakuwa maarufu. Tofauti ni umaarufu. Kuna mwimbaji maarufu, kuna mwimbaji ambaye sio maarufu, lakini wote wanafanana. So inatakiwa mtu kabla hajaimba ahakikishe, kwa sababu nina kitabu mimi nakitoa, na kitabu nitakitoa cha muziki. Humo ndani nimeelezea aina za uimbaji. Unapotaka kuimba, kuna mwingine anaimba kwa sababu anaweza kuimba, ana kipaji cha kuimba. Mwingine anaimba injili kwa sababu amejikuta anaishi, ana kipaji cha kuimba, afu amejikuta kwenye familia ya Kikristo, kwa amejikuta anaimba toka mdogo, lakini anaimba nyimbo za injili. Alafu kuna mwingine anaimba kwa sababu alimuona fulani anaimba, naye akaanza kuimba. Alafu kuna mwingine huyu sasa wa nne anaimba kwa sababu Mungu amemtuma aimbe. Unaona? Mungu amemwambia nenda kaimbe. Sasa ni hao watatu hao ndo tulionao. Tulionao wengi ni hao watatu. Anaimba kwa sababu ana uwezo, mwingine anaimba kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya kitumishi na ana kipaji, mwingine anaimba kwa sababu tu fulani alimuona anaimba naye anaamua kuimba. Alafu kuna mwingine nilimwacha anatamani tu kuimba, yani anapenda tu kuimba. Ila nyimbo za injili sasa ndo hajui anaimba nini. Alafu kuna huyu ambaye anaimba kwa sababu Kristo anamtuma. Unajua uimbaji ni injili. Sisi watu wanatuita sisi Walawi. Ndugu mtazamaji, sisi sio Walawi. Walawi ni wale praise and worship kanisani. Tusichanganye, sisi sio Walawi. Hata wachungaji nyie Walawi hata mtuli. No.
Wale ndo wanatakiwa kutulia kanisani, kwa sababu wale ni wanaimba sifa na kuabudu, ndio maana hawahamagi. Praise and worship hawezi kuhama. Wale ndo Walawi, soma Biblia yako. Sisi ni wahubiri kama wahubiri wengine. Kuhubiri ni kuhubiri tu, kwa kuandika ni kuhubiri, kwa kuongea madhabahuni ni kuhubiri, kwa kuimba ni kuhubiri tu. Mungu aliona njia ya nyimbo inawafikia wengi kuliko kusimama sehemu moja, akaamua kuleta watu waimbe injili ifike mbali. Ni kweli mimi hapa nime anoint Amani, hii ni 2023 mwezi wa 10, leo tarehe 26 Mwezi wa 10, wimbo wangu wa Hauzoeleki Kamwe una mwaka wa pili sasa. Ni mwaka wa pili, lakini umefikia watu milioni 8 kasoro. Jukwaa gani utasimama uongee na watu milioni 8 kwa miaka miwili? Hata wahubiri wakubwa hawa wa Kiafrika sidhani kama anaweza kuzunguka kwa miaka miwili akutane na watu milioni 8, haiwezekani. Lakini wimbo unaweza, na hao ni milioni 8 kasoro wa YouTube.
Hao ni wengi sana.
Manake kwa takwimu za kawaida kwenye ma TV mbalimbali kwenye mitaa tayari takwimu zinaonesha wimbo ukiwa na watu milioni 1 unakuwa umewafikia watu milioni 100.
Kweli.
Wimbo ukiwa na watu milioni 5 umewafikia watu milioni 500. Wimbo ukiwa na milioni 10 umewafikia watu zaidi ya bilioni 1 na zaidi. Lakini kuna nyimbo pia inaweza kawa na watu milioni 1 imewafikia watu milioni 200. Ndio unaona wimbo YouTube na milioni 1 lakini umevuma East Africa yote. Unaona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tumemhubiri Kristo sana kwa nyimbo. Kina Mwando alihubiri kwa nyimbo. Kwa hiyo Mungu aliamua kutumia hiyo njia kuipeleka injili mbali zaidi, kwa sababu pia mtu nyimbo anaisikiliza. Kwenye nyimbo unaweza kusema lolote mtu akakuelewa kuliko hivi. Kuna neno huwezi kumwambia mtu hivi live, lakini kwenye nyimbo anasikiliza huko anacheza, acha pombe, acha kudanganya, lakini huwezi kumwambia live hivi. Kuna mwingine kichwa ngumu, lakini kwa nyimbo mtu anaelewa. Kwa hiyo Mungu ameitumia nyimbo kuhubiri injili.
Anaelewa.
So unapoamua kumtumikia Mungu, waimbaji mnaoanza, piga magoti, mwambie Yesu, waimbaji ni wengi, nyimbo ni nyingi, nitume, niseme nini? Nyimbo zipo, watu wanasema nyimbo hamna, nyimbo zipo. Mimi nyimbo ziko nyingi, haziishi leo wala kesho. Kwa nini? Bado niko magotini, bado sijijui kama mimi ni mkubwa, mimi ni mdogo sana, sijui kuimba. Anayeimba ni Yesu. Kwa hiyo ukikubali kwamba wewe ndo unayeimba, ndo unayeandika, basi Yesu atakuacha. Lakini mwambie Yesu akupe neno, useme na watu, na yeye ndiye anayejua wimbo huu unafaa kwenda kwa watu gani, kwa wakati gani, Ikulu mpaka watu wa chini.
Nyimbo zako unajiandikia ama uko na mtu anakuandikia?
Na mimi napata mafunuo mara nyingi, na napata mafunuo lakini naandika. Naandika mwenyewe kila kitu, mpaka video zangu huwa nachora zile drama na nini, kila kitu. Kwa hiyo Mungu amenipa kuandika audio, video, naandika pia filamu. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunafanya kila kitu. Ndio.
Waimbaji wengi nimeona wakiimba maisha yao binafsi. Sijui kama wewe kuna wimbo umeimba kukuhusu wewe mwenyewe.
Sana sana siingiagi huko kwa sababu maisha yangu hata ni ya kawaida. Watu hawahitaji maisha yangu. Ni ya kawaida sana. Sina maisha ambayo yanaweza eti yakamshawishi mtu kuni. Unajua watu unapoamua kuimba maisha yako, sijui kwa ni kujidhalilisha tu. Kwa sababu tu maisha yetu ni twa ajabu mno. Kuna watu wanasikiliza huko wako juu, kuna mawaziri, kuna wabunge. Kwa hiyo watu waimbe maisha ya Yesu ndo great zaidi. Maisha ya Yesu yako juu. Aliishi vizuri. Kwa ukiimba Yesu unafanya vizuri. Ukianza kujiimba wewe sasa, hiyo ni shida. Hiyo ni shida kidogo. Kuna tatizo hapo.
Kuna wakati uliimba wimbo uliomlenga Diamond Platnumz na labda waimbaji wengine wa dunia. Sijui feedback ilikuwaje kwa wimbo huo?
Nikimsema Diamond nakuwa simaanishi Diamond, nakuwa naongea na watu walioko nyuma ya Diamond. Kwa sababu Diamond labda anaweza sisikilize au akaisikia lakini kuna mtu yuko nyuma ya Diamond anaweza kaelewa. Kwa hiyo tunadili zaidi na watu walioko nyuma ya Diamond. Sio Diamond mwenyewe. Lakini jina inakuwa Diamond Platnumz, watu wana sasa tunaona wanaoingia pale ni wale watu wa Diamond. Kwa lengo ni watu tu wa Diamond.
Labda tukienda kumalizia, mtumishi, ningependa unitajie waimbaji wawili. Mmoja Mkenya, mwingine Mtanzania. Najua Tanzania mko juu sana. Lakini nataka unipe waimbaji wawili wa gospel, mmoja wa Kenya, mmoja wa Tanzania. Wale ambao wakiimba unasikia unabarikiwa.
Kwa kweli waimbaji wote wananibariki. Waimbaji wote wananibariki sana. Wote, wote. Wote waimbaji wote, na Zaidi wale wanaoanza nawapenda sana, mbarikiwe sana.
Mm.
Kwa sababu wao wanamtafuta Mungu sana, wanafunga sana.
Mm.
Kwa hiyo nikichungulia hivi namuona Mungu sana kule kwa wale wanaoanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huku kwa wakubwa wote wadogo nawapenda wote, wanaimba vizuri.
Mm.
Hakuna ambaye amepungua, wako vizuri, lakini mnaoanza songa mbele.
Mm. Mm. Nao wameshika jina, tuko na kina Martha Mwaipaja, tuko na kina Bukuku. Nipe mmoja tu angalau.
Wote nawapenda wote, nawapenda wote kwa kweli.
Nawapenda. Mm.
Martha yuko vizuri, Bukuku yuko vizuri, Muhando na wengine nitataja baadhi, wengine nitasahau, lakini wote nawapenda.
Mm. Mm.
Kwa Kenya tuna mama zetu kina Sarah K.
Mm. Mm.
Nampenda Dr. Sasa hivi ni Dr. Sarah K.
Mm.
Napenda sana, nawapenda sana, nawaombea.
Mm.
Mungu awabariki.
Mm.
Nampenda sana mtu ambaye amemaliza mwendo. Unajua kusema nampenda fulani kabla mtu hajamaliza mwendo ni shida kidogo.
Mm.
So tunaomba Mungu atupe mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema the best kwa sasa, the best kwa Kenya, tuzo nimpe marehemu Angela Chibalonza.
Mm. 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 Amen.
Ndio.
Mm. Mbona style zako za mavazi zinakaa kidogo kama za Boni Mwaitege, kama anaitwa Muhangila, Christopher Muhangila, labda mko na uhusiano wowote?
Amina, tunafanana sisi ni Waafrika, vaa yetu inafanana. Shona yetu ni ukishona hapo naye atashona hapo, ukivaa naye hivyo tu tunapenda, ni kaka zetu wale wametutangulia, kina Boni baba zetu, kwa hiyo tunapenda.
Mm. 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 Mm.
Watu wakituona wanaona kama tunafanana na Boni, mara Rozi, mara nani. Hii ni kuonesha Mungu aliyowatumia wao ndiye anayetutumia sisi.
Mm. Mm. Kuna mtu ashawahi kushika mkono katika hii taaluma yako ya uimbaji?
Wengi sana, wengi sana, kila mtu Mungu amemtumia kwa namna yake.
Mm.
Huyu amecheza hapa, huyu amecheza hapa. Kwa kweli Mungu ameitumia zaidi Kenya. Niwe mkweli. Tanzania inazaa vipaji, huwa nasema hivyo. Tanzania inazaa vipaji, Kenya inalea vipaji.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Kenya Mungu ameitumia.
Mm.
Kenya Mungu aibariki.
Mm.
Kenya Mungu aikumbuke, kwa sababu Kenya imenilea.
Mm.
Sio mimi tu, Kenya imelea muziki wa Injili Tanzania, sio muziki wa Injili tu, hata Bongo Flava, hata filamu Kenya imetubeba.
Mm. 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 Mm.
Tuna msemo Tanzania tunasema bila Kenya sanaa yetu ya Tanzania ingeyumba kidogo.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ni mwema kwa ajili ya Wakenya.
Mm.
Mungu jina la Bwana libarikiwe kwa kutuletea nchi ya Kenya. Imetufanya sasa tuna heshima kwa sababu ya Kenya, tunapendeza kwa sababu ya Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Na wewe kuna mtu umeshika mkono, akuwe Mkenya, akuwe Mtanzania?
Nao wengi na watoto wangu wa kihuduma, lakini pia nao wengi.
Mm. Mhm.
Ndio, lakini nao mmoja anaitwa Benson Case.
Mm.
Anakuja vizuri sana, huyo ni mwanangu kabisa wa kimuziki.
Mm. Mm.
Ingia hapo YouTube utaona, search jina. Lakini pia na mwingine anaitwa Washira Irshama.
Mm.
Anampenda sana huduma yake. Ingia hapo search, subscribe, like, comment.
Mm. Mm.
Usitukane matusi.
Mm.
Kwa sababu tunaona matusi. Kuna wengine wanadhani hatuoni, tunaona, hatuwezi kujibu tu kwa sababu sasa ndio ile saa hatuishi sisi tulivyo, ila tu usitukane, watie moyo watu, watie moyo wasonge mbele.
Mm. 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 Mm.
Namba za simu zipo, ukiona kuna shida mpigie mtu, ni hekima zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ninao wengi na wako wengi waimbaji wote wanaoanza. Unaona sasa nikitaja watu nakuwa kama na Tanzania, kwa lakini nitasahau wengine, ni wengi na wapenda wengi Kenya na Tanzania.
Mm. Unabagua, ubaguzi. Mm. Mm.
Ndio.
Sitaki kumaliza hii interview kabla niulize ile swali.
Ndio.
Hapo awali ulikuwa unasema ulikuwa uko na kipawa ya kuonyeshwa na kuhubiri.
Nacho.
Then ulipoingia katika uimbaji kuna watu walikupinga. Kuna watu walisimama wakasema mbona uingie katika uimbaji na wewe ni mhubiri? Yeah, unaweza tuelezea kidogo?
Ni kwa walikuwa ni wanangu kihuduma. Ni wanangu kihuduma ndio walikataa kwa sababu ya ukubwa wa huduma ambayo Mungu amenipa kwa eneo lile.
Mm.
Anayenifahamu upande ule kwa kweli asingekuwa mwepesi kukubali kuimba, kwa sababu nilialika waimbaji wakaimba.
Mm.
Tunajua waimbaji kuna tabia fulani ambazo shetani aliziingiza kwao.
Mm.
Kuna vitu fulani vya ajabu. Watu wakasema mtumishi bwana unajishushia. Kwa hiyo ukiimba, kwa mimi kwa huduma ile ilikuwa kuimba ni kama najishushia heshima, lakini hawajui kwamba Mungu alinituma ili kuleta heshima ya muziki wa Injili.
Mm. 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 Wow, that's nice.
Amen.
Annoint Amani, what keeps you going? Ni nini kinafanya uamke kila siku uko sawa, uko na nguvu katika uimbaji?
Ni Kristo tu.
Mm.
Kristo ananitia moyo, Kristo ananitia nguvu.
Mm. Mm.
Namuona Yesu kila siku akiniambia amka, dunia inakusubiri, mataifa yanakusubiri, vijana wanakusubiri, wazee wanakusubiri.
Mm. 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 Mhm.
Basi siwezi kunyamaza kwa ajili ya Kristo.
Mm. Asante sana. Na ningependa kujua unapenda chakula kipi?
Mimi nakula kila kitu, labda tu ambacho hakina madhara kwa wanadamu.
Mm. Mm.
Sili nyama ya mtu tu, nyama ya mbwa, si nini, lakini vitu vyote ambavyo vinalika, naamini katika Mungu akikuita hutaki kuwa na kitu fulani huli, kwa sababu tunahudumia watu wa aina zote.
Mm. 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 Mm.
Kama kuna sehemu watu wanakula kitu fulani, nitakula.
Mm. Mm.
Hata kama kuna mbwa mahali tunaenda kuhubiri wanakula mbwa, unabidi ule.
Mm.
So usipokula mbwa hawatakuelewa.
Mm.
Niliwahi enda sehemu wakaniwekea paka.
Mm.
Nikashangaa, lakini sasa ikabidi tu nistukie ndani.
Ni chakula kwao.
Wakaweka ni mboga ya mgeni, tena mgeni wa muhimu, nyama ya paka.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vipo. Na maadamu sasa unajiuliza kama wao wanakula, sasa inabidi tu na wewe ule tu, huna namna.
Mm. Mm. Mm.
Na ni watumishi wameokoka wanaenda mbinguni, kila wanakula paka.
Mm. Mm. Wow, hayo ni maajabu sana.
Ndiyo.
Labda tulipoagana tutamaliza ukituombea. Nataka uache neno lako la mwisho kwa Wakenya na Watanzania na ama mafans wako wote wanaokutazama.
Amina. Neno langu la mwisho, inawezekana tusionane tena baada ya hapa. Bwana akanitwaa au Bwana akakutwaa wewe unayeniangalia. Okoka. Yesu anakuja. Bila kuokoka huwezi kuingia mbinguni. Kwa matendo hatukamiliki, lakini neema inatubeba. Hauna dhambi kwa sababu eti una dhambi wewe, no. Au haukamiliki kwa sababu sio mzinzi, sio muongo, no. Tunaitwa wenye dhambi kwa sababu ya dhambi ya baba yetu Adam. Kuzaliwa tu una hatia. Kwa hiyo tubu, mwambie Yesu akusamehe. Biblia inasema kama kufa ni lazima na kuokoka ni lazima. Tengeneza mambo yako. Unasikia kila siku kuna majanga, kuna vita zinaendelea. Yote haya ni unabii unatimia. Yesu yuko njiani. Na wimbo unakuja sio muda mrefu. Kuna wimbo unatoka kabla ya mwezi wa 11 hapo tarehe za mwanzoni, au pengine unaangalia interview tayari umeshaona. Kuna wimbo unaitwa Hebu Nipishe Njiani. Hebu nipishe njiani. Mwambie shetani akupishe njiani, usonge mbele. Dunia imekwisha, tuko mwishoni. Lakini pia hata kama kiama hakitakuja haraka, si watu wanakufa? Na mtu akifa si hana tena nani nafasi nyingine. Basi maadamu mtu akifa hana nafasi tena ya kutubu, mtu akifa ndo mwisho wa dunia. Kwa sababu inafaa nini usubiri kiama wakati umekufa, na ukifa hamna kinachoendelea? Si kwako mwisho wa dunia ni kifo. Kwa hiyo mwisho, tunaposema mwisho wa dunia hatumaanishi kiama tu, tunamaanisha ile siku yako ya kufa. Na kama kufa umeshuhudia wengi wamekufa, marafiki zako. Kuna watu wamekufa hata huamini kama amekufa kabisa. Kwa hiyo tengeneza mambo yako, utakapoondoka kuna ulimwengu mwingine baada ya hapa tutaenda kuishi. Huu muda tunaishi hapa ni mdogo sana kuliko huko tunakwenda. Tengeneza mambo yako. Yesu anakupenda. Ni hilo tu, ndio.
Asante. Labda unaweza tuombea tukimaliza.
Amina. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya anayenitazama mahali popote duniani. Lakini nakushukuru pia kwa ajili ya media hii online TV. Leo ni online TV, nataka iwe TV ya kila sehemu, TV kubwa kabisa Afrika ya Injili au ya kuhoji watu, itakayosapoti watu. Kupitia mlima huu watu wainuliwe, kupitia mlima huu watu wafarijiwe, kupitia mlima huu watu wapone. Na achilia neema ivunje sheria ya kwetu, neema ivunje sheria ya mizimu kwa kila mtu anayenitazama. Wokovu uingie kwenye familia anayenitazama. Bwana, kama ameokoka, mtie nguvu, muimarishe, mtokee, mwambie mimi Yesu nipo. Maadamu Yesu upo, hatutaanguka, hatutakufa, maana umetangaza kwamba tutaishi ili tutangaze ukuu wako. Walio wagonjwa Bwana watie nguvu, walioinama wainue, waliovunjika moyo watie nguvu. Na achilia neema ivunje sheria kila kona, kwa damu ya Yesu, amen.
Wow, amen. Nimebarikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Nimeshukuru sana. Asante kwa kunipatia muda wake, manake sio jambo la kawaida.
Amen.
Naweza sema ni kibali.
Amina.
Mungu amenipa kibali cha kukutana na wewe na nimeshukuru sana watazamaji wangu wa EddyMacks. Ninajua watabarikiwa sana.
Amina.
Nimeshukuru sana. Stay tuned. My name is Edith Situma. This is EddyMacks TV Trends. Bye bye.